Mshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema ya leo, ametuwezesha kuiona tukiwa wazima. Amen. Tunaenda kumsifu Mungu. Hebu kamsifu Mungu kana kwamba hautamsifu tena. Amen. Mungu amekupa kibali kuiona siku ya leo. Unao sababu ya kumrudishia sifa na utukufu, maana anastahili. Karibu Praise Team.
Inua mikono, useme ni Bwana. Inua mikono, useme ni Bwana. Inua mikono, useme ni Bwana. Inua mikono kwake, useme ni wewe. Inua mikono, useme ni Bwana. Inua mikono yako, sema ni Bwana. Useme, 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 aliyefanya ni Bwana, aliyekulinda ni Bwana, aliye mwema ni Bwana, aliye mwema ni Bwana. Inua mikono, useme ni Bwana.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Yesu. Ale Yesu. Ale Yesu. Ale Yesu. Ale Yesu. Ale Yesu. Ale Yesu. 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 Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Yesu. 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 Makofi na vigelegele. Haleluya. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Shangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Cheza cheza cheza. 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 Haleluya.
Bwana, wewe msaada wa karibu, kimbilio langu, wewe msaada wa karibu, Bwana, wewe msaada wa karibu, kimbilio langu, wewe msaada wa karibu, Bwana.
Kama kundi, wewe uketie juu ya makerubi, utoae nuru, nani kama wewe Mungu wetu Bwana? Sifa na uweza ni vya kwako. Iwe jana leo hata kesho, wewe hubadiliki. Akutafutaye kwa bidii, yeye atakuona. Jiwe kule tu la pembeni. Wewe ndo msaada wa karibu, kimbilio langu. Wewe ndo msaada wa karibu Bwana. Wewe ndo msaada wa karibu, kimbilio langu. Wewe ndo msaada wa karibu Bwana. Na ijulikane upo Bwana wa majeshi, usiye na mwanzo hata mwisho, wewe ni wa milele. Bwana wewe ngome yangu na uzima wangu, na kutegemea wewe Bwana. Bwana natambua, natambua hizi ni siku za mwisho, tena wale wako wewe wajua.
Tumemwona Bwana ameonekana dhahiri kwetu. Haleluya! Ni wiki la baraka ya Kalumwa kabisa kabisa, maana siku 7 za mapambano, mimi ninaamini kuna vitu vikubwa vinafanyika. Haleluya kabisa. Kama unaniunga mkono, angalau nyoshe mkono juu. Wewe ambaye huniungi mkono, basi fanya angalau hivi hivi, maana huniungi mkono, sema hii tu natosha. Unaniunga mkono eti? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna baraka tele tele katika wiki la mapambano ya vita vya kiroho mahali hapa.
Amina.
Sawa. Na ninaona watakatifu wa Jehova, wageni wetu kweli wamesimama, walikuwa wamejipanga. Walikuwa wamejipanga. Vita vinavyoendeshwa hapa vimekaa vizuri. Haleluya.
Amina.
Basi wageni ambao mnaokoka, wenyewe ni wageni wazuri. Wageni wazuri kabisa wa Yesu Kristo. Jisikieni huru eti. Alafu mnapewa vyakula sasa vitamu vya kuendelea kuwastawisha maisha yenu ya kiroho. Kwa hiyo mtulie, mjisikie vizuri, alafu baadaye tutawabatiza na sisi. Haleluya. Amen. Basi muda huu ni muda mzuri wa kumkaribisha mnenaji, mwalimu wetu wa leo, maana kutakuwa kuna semina ya siku 3, si ndio? Kwa hiyo tumkaribishe mnenaji wa neno kwa namna hii. Hebu piga makofi mengi sana kwa bidii. Karibu mwalimu, amesahau kama eti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina mimi naitwa Samuel Mhando. Wale wasionifahamu, ni mmoja wa wageni ambao wametoka Dar es Salaam, na kwa neema za Mungu peke yake leo nimepata neema hii ya kushare na nyie maneno ya Mungu. Naamini yatakwenda kuwa msaada kwenu, na haswa kwa ambao wamekwisha kuokoka. Mungu atakwenda kuwajenga, naamini kupitia somo hili atawatoa katika hatua moja mpaka hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza tungeanza na kuomba, kwa sababu tunafahamu neno ni Mungu anasema na watu, na mimi sio Mungu. Kwa lazima mimi mwenyewe nimkaribishe Mungu anitumie mimi kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende tukaombe. Mungu wa mbinguni, Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakuja mbele zako mtoto wako nikiomba kwa damu ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo, ninaomba ukanitakase. Mwili wangu ni hekalu lako, ee Roho Mtakatifu, nitumie mimi kusema na watoto wako, isiwe mimi bali hekima yako peke yake ambayo wa leo kwa waliopewa vitabu, ni madaftari, wana kalamu, ni vema sana ukiwa unaandika neno la Mungu linapoongelewa, kwa sababu haitoshi kulisikia hapa tu. Ni vema unapopata muda wewe mwenyewe, wewe kama wewe, kupitia hizo Biblia.
Ulizopewa, unamwomba Mungu naye akufundishe. Unasoma wewe mwenyewe na Mungu atakufundisha, na hivyo ndio jinsi ya kukua zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi somo la leo kichwa chake cha habari ninasema hongera kwa kuokoka. Hongera kwa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ama naweza kusema karibu kwenye familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisamehe kidogo, sauti yangu leo imekuwa nzito, mafua, lakini naamini nitasikika tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kitu cha kwanza nataka tujue nini maana ya kuokoka. Muona wakikuita pale mbele wanasema uje kuokoka, lakini je, ni kitu gani hichi ambacho wewe ulichukua uamuzi ukaokoka kwenye mkutano, au wewe siku nyingi uliwahi kuokoka? Ni nini maana ya kuokoka? Kuokoka ni kumkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyepesi, unamkiri Kristo kwa kinywa chako. Ndio maana tulikuwa kuna maneno unaambiwa urudie. Unakiri wewe mwenyewe kwa kinywa chako ya kuwa Kristo ni Bwana, alafu ndani ya moyoni mwako unakiamini kile ulichokiri. Unaamini kwamba Yesu yupo, unamwamini kwamba yupo na mimi nimempokea katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka haya maandiko yako kwenye kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyie ambao mlichukua hii hatua njema ya kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wenu na kumwamini ndani ya moyoni mwenu, ndio maana mmekuja hata mahali hapa. Ingekuwa hujamwamini Yesu au hauoni umuhimu wake, sidhani kama leo ungechukua muda wako umeondoka nyumbani asubuhi ukaja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu uliamini kile ulichokikiri, ndio maana tunakuona leo siku ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu tushafahamu ni nini maana ya kuokoka, basi twende tukaziangalie kwa undani faida gani je za kuokoka, kwa sababu huwezi ukafanya kitu ili mradi umekifanya. Lazima ufanye kitu kwa sababu fulani. Kwa hiyo tumekuomba, tumekushirikisha hii neema ya kumpokea Kristo. Nataka mjue faida za kumpokea huyu Yesu, yaani faida za kuokoka. Faida ya kwanza, unafanyika mwana wa Mungu. Na hii inatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ule mstari wa 12. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya pili ya kumpokea Yesu, unapokea kipawa cha imani. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tumeokolewa kwa neema. Neema maana yake nini? Umeokolewa pasipo kustahili. Hiyo ndio maana ya neema. Ukisikia sehemu yoyote kuna neno neema, maana yake haukustahili hicho kitu. Kwa Kristo kufa kwake msalabani na wewe kumpokea, anakustahilisha kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya tatu ni kwamba unakuwa mrithi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema unakuwa mrithi wa Mungu. Siwezi nikaja kwa mchungaji nikasema mimi kwa sababu nimelazimisha kuwa mtoto wake nataka nirithi vitu vya mchungaji, kwa sababu sisi hapa duniani mzazi anapoondoka kuna vitu ambavyo mtoto wake anavirithi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Hatutegemei kwamba kuna siku Mungu wetu naye atakufa. Hapana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi kwa Yesu.
Wanapona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Come on. Amen. Naona mama mpaka imempa. Hebu mshangilia mama kwa sababu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mkutano unaenda vizuri, si ndio? Amina. Kwa muda huu nataka, kuna wageni wametutembelea meza kuu hapa, lakini mchungaji, karibu sana utusaidie kutambulisha.
Amen. Haleluya. Haleluya, watakatifu wa Jehova, watumishi wa huyu Jehova. Haleluya. Kuna watu wana digrii kichwani, wana Yesu moyoni na pesa mfukoni. Sawa. Haraka. Sasa nianzie hapa kwa mpakwa mafuta hapa, alafu ana ubavu wake hapa, watatusalimia wote kwa pamoja. Haya.
Bwana Yesu asifiwe makutano. Binafsi napenda kumshukuru Mungu kipekee kwa nafasi hii, lakini vivyo napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu mchungaji, na vivyo napenda kuwashukuru wana CASFETA. Mungu awabariki sana kwa jinsi ambavyo mmetoa muda wenu, mmetoa wakati wenu. Wenzenu sasa hivi wako wanahangaika na masomo, lakini nyie mmeamua muhangaike na Yesu. Ninaamini kabisa kwamba Yesu ndio mtetezi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na ninaamini kabisa ujio wenu unakuja kusababisha anga la msaada liweze kufunguka. Piga makofi kwa Bwana. Kwa majina anaitwa Mchungaji Joseph Alfred Nyamanza, ni mchungaji kutoka kanisa la KKKT. Karibuni sana, niko na mama, naomba naye awasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi mama mchungaji Nyamanza kutoka KKKT Kalumwa.
Amen. Karibu mtumishi wa Mungu tena hapa.
Haleluya makutano. Mchungaji Mlima EAGT Bethlehem. Bwana wabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi najulikana mama mchungaji Mlima, tuko pale Bethlehem. Kwanza ni washukuru juu wa wasomaji. Asanteni sana kutoka Dar. Mungu awabariki sana.
Hawa ni EAGT pale Bupamba, Bupamba tu hapa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa jina naitwa Naomi Amos au mama mchungaji kanisa la Bumanda EMPCT. Karibuni sana watu wote ambao mnaompenda Yesu na Mungu awabariki.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Barikiwe sana watumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam, wana CASFETA. Na pia mji wa Karumo ubarikiwe sana. Naitwa Mchungaji Obedi Shinge, niko pale Izunya. Ninamshukuru Mungu kwani wana CASFETA kutoka Dar es Salaam wamemleta Yesu ambaye yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninasema hivyo kwa sababu vituko vingi vinatokea sasa hivi. Ina maana hapa kungelikuwa na staili, na hapa wataingia, watakuuzia mafuta alafu hela wanaweka mfukoni. Watakuuzia chumvi alafu hela mfukoni. Watakupa udongo alafu wao hela mfukoni. Wanakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Chupa za dasani zitanunuliwa sana. Mifuko ya chumvi, eti chumvi ya upako, itauzika sana. Ninakutahadharisha neno hili. Msikilize Yesu wa kweli. Yesu alifufuka bila mafuta. Yesu hakufufuka bila chumvi, isipokuwa ile nguvu ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai ilimfufua Yesu kutoka katika wafu. Haleluya! Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watumishi wa Jehova. Sasa mimi nilijitambulisha wakati mkutano unaanza, mimi nilijitambulisha pamoja na mama. Sasa si unatufahamu eti? Mama, hebu pita haraka wakuone angalau. Kwa majina yetu tunaitwa wapendanao.
Amen. Amen.
Wapendanao watoto wa rangi wote wawili. Mama, hebu jaribu kuongea vizuri wewe.
Haleluya. Haleluya. Yesu ni mwema. Sema Yesu ni mwema. Yesu ni mwema Karume.
Sisi kama CASFETA TAYOMI kutoka Dar es Salaam pia tumetembelewa na sisi na kiongozi wetu wa juu. Karibu baba.
Wow. Nizungumze na watu wa nyumbani. Sema kujua mama wa mayo. Sema kujua mama wa mayo. Ah, sijaona watu wamesimama kwa ajili ya Yesu. Hebu simama. Unajua elimu sio tatizo, tatizo ni Yesu ndani yako. Hebu simama kwanza. Unajua unaweza kusema Bwana Yesu asifiwe. Sijaona vitambaa juu, sijaona matawi juu, sijaona
Bado sijaona Yesu anapokuja kuzungumza, Yesu anapokuja kuzungumza, Yesu anapokuja kuzungumza. Sijasikia vigelegele vya shangwe, sijasikia vijana wakimshangilia. Hebu pigia Yesu makofi, hebu toa sadaka ya makofi. Sijasikia mama wakishangilia. Yesu Kristo anaenda kuzungumza. Wameshindwa, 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 wameshindwa. Hata kama walijaribu kuharibu, wameshindwa. Amen. Amen. Amen.
Kongwe, unajitahidi unaonyesha udhaifu wako wa kuzungusha viuno. Ninakwambia hivi, pumzi yako ikinyamaza, hatima yako. Haleluya! Lazima tuseme ukweli. Tunapoleta habari njema, manake tunaleta mambo ya ukweli, hatuleti mambo ya maigizo. Wewe unayeloga loga sana, wewe unayewanga wanga sana, unafungia watu matunguli au wafungie sana, lakini kuna wakati wako ambao utanyamaza, viganja na mikono yako havitaweza tena kufanya kazi. Macho yako yatafumba, mdomo wako utafumba, tutakutia pamba mdomoni, tutakutia pamba puani, tutakutia pamba kwenye sehemu za kutolea haja, tutakutia pamba. Kwa nini tunafanya hivyo? Usitoe harufu, maana wewe utanuka. Wewe si kitu, wewe mwanadamu, wewe una kiburi cha ovyo tu, lakini wewe ni hamna kitu. Kiburi chako kinatoka wapi? Kiburi chako kinatoka wapi? Mbona unajitai kama vile wewe ni kama vile Mungu vile? Na kati sasa hivi tu unaweza ukajikwaa hapo ukanyamaza, na kesho tusijiulize maswali mawili matatu, tukachimba shimo tukakufukia huko, kwa sababu hatutakuchelewesha. Kwanza, kwa nini tukucheleweshe? Kwa sababu hutanuka wewe. Wale walio Uliozini nao, uliofanya nao uganga, uliofanya nao uchawi, uliofanya nao vikao kwa ajili ya kuzuia Injili, watakukimbia, hawatakusogelea. Kwanza hawatakushika kwa mikono yao.
Yes.
Watavaa gloves wakushika. Kwa sababu gani? Wewe ni kitu kibovu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ifanye uchunguzi ndani ya mwili huu, ikavunja vunja maagano, ikavunja vunja madhabahu zilizosimamishwa ndani ya mwili huu. Ninaamuru kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunalitakasa leo. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema ya kwamba, napenda huu mstari hapa, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha na mtu huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bado tunasisitizwa kwa habari ya kumwamini Mungu. Tunasisitizwa kwa habari ya kuweka imani yetu kwa Mungu, kwamba Mungu anaweza akafanya mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ambaye tunamwamini sisi ni Mungu aliye mkuu sana. Ni Mungu ambaye hafananishwi na miungu mingine yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumwamini yeye Mungu. Huyu ni Mungu ambaye ameumba ulimwengu. Ni Mungu ambaye ameumba vitu vyote ambavyo vinaonekana ndani ya ulimwengu. Ni Mungu ambaye ameumba hata mwanadamu. Kwa hiyo kama Mungu anaweza akafanya vitu hivi vyote, kwa nini tushindwe kumwamini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke imani yetu kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyeshikilia maisha yetu. Hauwezi ukamwamini mtu ambaye hauna uhakika naye. Hauwezi ukamwamini mtu ambaye na yeye anahitaji msaada kutoka kwa mtu mwingine. Mungu peke yake yeye hahitaji msaada kutoka kwa mtu mwingine wala kwa kitu kingine chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapoweka imani, tunaposisitiza kwa habari ya kumwamini Mungu, maana yake Mungu anaweza akafanya kila jambo katika maisha yetu, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hafananishwi na miungu mingine yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunatakiwa tumwamini Mungu, na tunapomwamini Mungu ndipo tunapoweza kuyafanya haya yote. Tunaweza kuyataja yasiyoonekana yakaonekana katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuongezea kitu hapo. Tunaposema kuyataja yasiyoonekana then yakaonekana katika macho ya mwili, msingi mkubwa ni neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani neno la Mungu ndio linalotuongoza hata katika imani yetu tunaposimamia kwa habari ya mambo ya imani. Yaani tunaweza tukayataja yasiyokuwako yakaonekana katika ulimwengu wa mwili, lakini msingi mkubwa ni nini? Ni neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba mtu anisomee kitabu cha Yohana. Yohana 1:1. Ukisimamia katika hizo ahadi ambazo Mungu ametuahidia, ni lazima vitafanya nini? Vitaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima vitaonekana katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Kwa hiyo msingi mkubwa wa imani yetu ni neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi hapa ambao tumeokoka, ambao tumepata neema ya kumjua Mungu, msingi mkubwa wa imani yetu ni neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Lakini pia tunaona kwamba ukisoma kutoka katika kitabu cha Warumi 10:17. Warumi 10:17.
Inasema Warumi 10:17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Pia tunaweza tukasema kwamba imani ni au kuishi kwa imani ni kuweka imani yako kwa Mungu kupitia ahadi zake, kama ambavyo tumetangulia kuelezea. Ni kuweka imani yako kwa Mungu kupitia ahadi zake ambazo zinapatikana kwa kulifahamu neno la Mungu. Anasema ili akufanikishe katika mipango na mikakati mbalimbali ya kukuendeleza kiroho, kinafsi, kimwili na kukuendeleza katika huduma ambayo Mungu anakupa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba hii ni kama inaelezea kwamba kuishi kwa imani kunakupa nini? Kuishi kwa imani kunakusaidia wewe kuweza kupata yale Mungu Lakini pia katika ulimwengu huu wa mwili, ili aweze kukuendeleza katika huduma ambayo Mungu anakuwa anakupa. Bwana Yesu apewe sifa. Au katika maisha yako vile ambavyo Mungu anataka uishi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuishi kwa imani ni kuishi kwa neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tumeona kwamba chanzo cha imani ni kufanyaje? Kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kulisikia neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu, maana yake ndiko kuishi kwa imani. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu au sisi kama kanisa tuliopata neema ya kumjua Mungu, tunatakiwa kufahamu sana neno la Mungu. Tunatakiwa kuweka juhudi katika kulifahamu neno la Mungu. Kwa kulifahamu neno la Mungu tutafahamu ahadi za Mungu kupitia neno lake. Tunaweza tukatamka kitu chochote na Mungu akafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia anasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tumejifunza kwamba imani ni vile ambavyo tunaweza tukaishi kwa misingi ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaishi vile ambavyo neno la Mungu linataka au vile ambavyo neno la Mungu linatuelezea namna ya sisi ambao tumeokoka tuweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Tabia za imani. Imani kwanza inazaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Imani tabia yake ya kwanza ni kwamba inafanya nini? Inazaliwa. Tabia ya pili ya imani, imani inakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tabia ya imani, imani inafanya nini? Inakuwa. Kwa hiyo tabia ya tatu ya imani, imani inaweza ikafa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna vitu vitatu ambavyo tunaweza tukaviangalia kwa haraka haraka, kwamba tabia mojawapo ya imani ni kwamba imani inazaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tabia ya pili ya imani, imani inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tabia ya tatu, imani inaweza kufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Ongeza makofi kwa Yesu. Imeisha ile.
Kwenye ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Salimia katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa weza aliyoweza kunitendea mpaka leo niko mahali hapa, niko mzima. Namshukuru kwa uwezo wa Mungu. Wakati sijaokoka shetani alikuwa amenifunga na vifungo vyake, lakini nilipompokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu, sasa hivi nimefunguliwa, niko mzima na mimi ndoto za ajabu, nikawa naona vitu vya ajabu, lakini kuanzia sasa nilipompokea Yesu sivioni tena wala ndoto.
Shangilia kwa kumaanisha.
Kwa jina niitwa Sofia Mashauri. Nilimpenda Mungu. Siku ile niliala ninaota mandoto mabaya, lakini kwa sasa hivi naota vizuri.
Ingia simuelewi. Nikawa naenda kuombewa hivyo hivyo, mara naota ndoto nimepelekwa sehemu, wanaanza kuniambia yaani nyie mnajidanganya tu, ukoo wenu hautasoma, yupo atakayetoka kusoma. Walikuwa wananiambia hivyo kila nikienda shule, nikifika njiani wanaanza kuniambia wewe nenda tu shule lakini hautasoma, jidanganye, hautasoma. Lakini mimi nakuwa naambia kwa nini mimi nisisome? Akasema ukoo wenu wote umelaaniwa, hamtasoma. Jana sasa nimekuja hapa kanisani, zikavunjwa laana zote. Kakati nikiwa jana nilipokuwa nimesinzia, nikaanza kusikia naamshwa, soma wewe, soma. Nikawa vile mtu ananiambia, nilikuwa sitamani hata kusoma. Fika usiku nataka kulala. Nikitaka nisome hivi, kuna roho zinakuja zinaniambia kalale, wewe nenda kalale, kwani kusoma kuna nini? Naenda tu nalala. Mwishowe nikawa napata F hivyo hivyo, napata F. Bibi yangu akaniambia hivi, mbona umekuwa unafeli? Nikasema hivi bibi, nakuwa nasikia vitu vinaniambia wewe nenda kalale. Wakati nasema hivyo nikapigwa kofi, nikamwambia tunataka kuambia sio namwambia mtu yoyote, hiyo ibaki kuwa siri yenu, hamtasoma. Wakawa wananiambia hamtasoma, jidanganyeni tu. Lakini Mungu asante kwa kuniokoa. Nashukuru sana Mungu.
Ufike mahali hapa. Yesu mtenda miujiza anaenda kufanya jambo.
Makutano, haleluya!
Chochote kisikuvute, chochote kisikushikilie. Hatujawahi kuona tena dunia kama Yesu. Mganga wa kienyeji hawezi kutenda muujiza kama Yesu. Mdomo wako hauwezi kusababisha miujiza kama Yesu. Yeye peke yake anaweza kutenda mambo makubwa na ajabu. Ndipo ulipo muujiza wako.
Yes.
Mateso yako leo ni mwisho.
Yes.
Unakuja kukutana na Yesu Kristo Nazareti mahali hapa. Haleluya. Karibu sana. Fika mahali hapa, usimwogope jirani yako.
Njoo kwa Yesu, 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 atakukomboa maishani mwetu, maishani mwetu. Tunashinda mambo mengi kuyafahamu, sababu hiyo ya ukaidi wetu. Tuna Shindwa kuziona baraka zetu, lakini leo, lakini leo, lakini leo Bwana anakuita tena, lakini leo, lakini leo, lakini leo Bwana anakuita tena. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, atakuokoa. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, atakukomboa. Kama ni nguvu za shetani tunazipata kwake, kama ni nguvu dhidi ya mapepo tunazipata kwake, kama ni kwa nguvu dhidi ya washawi tunazipata kwake, kama ni kwa nguvu dhidi ya majini tunazipata kwake, kama ni kwa nguvu dhidi ya mapepo tunazipata kwake, kama ni kwa nguvu dhidi ya majini tunazipata. Njoo kwa Yesu, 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 oh, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu,
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu,
Bwana atakuokoa. Haleluya, mbarikiwe.
atakuokoa.
Nitamwimbia Bwana shetani afe msalo. Nitamwimbia Bwana shetani afe msalo. Injili mbele kwa mbele. Injili mbele kwa mbele. Injili mbele kwa mbele.
Basi ni muda mzuri wa kuambia.
Tumempenda wenyewe Yesu. Imani, imani, ni kuwa na uhakika wa mambo, ni kuwa na uhakika wa mambo. Imani, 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 ni kuwa na uhakika wa mambo, ni kuwa na uhakika wa mambo.
Lakini atatangazwa waweki hapa, lakini atatangazwa leo, anaenda kuhubiriwa. Haijalishi mvua inanyesha, lakini itakatika kwa msaada wa Mungu asiyeshindwa. Ninazungumza na watu walio na Mungu ndani yao, na shetani hataweza hata kuwagusa. Shetani lazima yote, shetani lazima shinde namba, shetani lazima shinde mzee, atapendelea vizuri. Isaya sura ya 5 mstari 18 mpaka 24.
Nitasoma Isaya sura ya 5 mstari wa 18 mpaka wa 24. Biblia inasema, ole wao wavutao uovu kwa kamba za ubatili na dhambi kama kwa kamba za gari, wasema na afanye haraka aihimize kazi yake, tupate kuiona, na likaribie shauri lake
yao. Lakini jioni ya leo tunataka twende tukaharibu hizo kamba za ubatili ambazo wanazitumia kuvuta huo uovu. Lakini kuna watu wanavuta dhambi kwa kamba za magari. Ukiangalia machoni pao ni kama watu walio na haki, ni kama watu wanaoifahamu sheria ya Mungu, lakini kumbe wanajifurahisha nafsi zao na wala kweli haipo ndani yao. Nataka twende tukarekebishe jioni ya leo. Nataka nizungumze na watu. Kuna watu hapa wapo makanisani wanajifanya wanadini, lakini kumbe hawana Yesu Kristo ndani yao. Sasa jioni ya leo anakuambia hivi, ole wako wewe ambaye unavuta uovu kwa kamba ya ubatili. Ole wako wewe ambaye unavuta dhambi kwa kamba kama ya magari. Iko siku Bwana atashuka. Iko siku Bwana atakuja kurekebishe. Iko siku Bwana atakuja kutapike. Mtu ukijaa na Roho Mtakatifu kanena nena kidogo atakwambia na mapepo. Ni kwa sababu wao ni wakavu kwa sababu ya mawafu yao. Ibada zimekuwa ni za ukali kabisa. Hakuna nguvu ya Mungu, hakuna lolote lile. Ni kwa sababu ya uovu. Kuna wanakwaya wameshaanza kukimbia hapa. Hebu wasomea hao wanakimbia, hao wanakimbia, hao wanakimbia. Lakini tutasema ukweli. Mfalme na kuhitaji unisaidie, wachawi watakaposimama muwashindwe katika jina la Yesu. Ninaagiza damu yako inisafishe, damu yako iniweke huru, iondoe kila uchafu ambao umenikamata katika jina la Yesu Kristo. Ninakata.
Bwana asifiwe. Haleluya. Sauti haijakaa sawa, lakini nasikika huko nyuma. Nanisikia huko nyuma. Bwana asifiwe. Muda umeenda sana. Sijasimama kufundisha, lakini kuna mambo nataka niseme. Naomba praise team mje mbele. Na dakika 5 tu za kuzungumza na kanisa. Praise team mje mbele mara moja. Na dakika 5 tu nataka kusema kwa ajili ya hili jambo. Nasoma mstari Warumi sura ya 10 mstari wa 10 inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Naomba nisikilize kwa makini. Nimesimama kwa ajili ya watu watatu tu hapa. Mtu wa kwanza ambao Mungu alisisitiza niombe na nikaombea, lakini leo Mungu anataka tu vitu vidhihirike katikati ya maisha yako. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza niliomba na mtu wa kisukari. Jambo la pili niliomba na mtu wa pressure. Na jambo la tatu niliomba na mtu wa HIV. Magonjwa yote ambayo madaktari wamesema hayawezekani, njoo.
Na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, Baba ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, ni wewe, Yesu ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, kupewa sifa,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalibariki jina lako kwa sababu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Waliosema wanadamu haliwezekani, kwako Mungu unasema inawezekana. Waliosema madaktari, wataalamu wa afya ya kwamba haliwezekani, kwako Mungu unasema inawezekana. Asante kwa ajili ya huduma ambayo imeendelea kwa muda huu. Wale wote ambao Mungu tumeweka mikononi mwako, Baba, umewafungua kwa damu yako, maana ulisema iwe hivyo, na sasa imekuwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa na utukufu, hakuna aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Kila mtu asimame amshangilie Mungu.
Amen. Mimi ninalo neno kwa kanisa. Kwanza nilishukuru kanisa kwa sababu wametupokea, na kabla hatujaazimia kuja hapa tulikuwa na maeneo mawili ya kwenda. Tulikuwa na eneo la Morogoro na hapa Geita, lakini imempendeza Mungu tumefika mahali hapa. Amen. Wako watu ambao Mungu aliwakusudia. Haleluya. Wako watu ambao Mungu aliwakusudia na Mungu amekutana nao. Cha msingi waendelee kusimama katika imani. Kulingana na data zetu zinasema kwamba tumeshuhudia na tumehudumia watu ambao walikuwa hawajaokoka.
201. Amen. Hebu mpatie Bwana sadaka ya makofi na vigelegele. Amen. Lakini pia niseme kwa kanisa, mnayo kazi. Mchungaji, unayo kazi ya kulea hawa watu, lakini pia na kufuatilia hawa watu 201 wako wapi. Amen. Lakini pia ziko idara ndani ya kanisa, idara ya vijana, na niliambiwa kwamba kuna huduma inaitwa Ntebe ambayo ina walimu na wainjilisti. Amina. Kwa hiyo naamini wote watashirikiana katika kuitenda kazi hiyo, na mna deni kubwa la kufanya. Uzuri tunaye mjumbe mahali hapa, tutakuwa tunapata taarifa kwa ufupi wanaendeleaje. Amina. Kwa hiyo nisiwe na mengi ya kusema, na hilo tu ndio niliachie kanisa kwamba wanao kazi ya kulea watu ambao wameokoka. Amen. Lakini pia mzidi kutuombea, kama mnavyojua sisi ni wanafunzi. Tungeleta taaluma zetu mahali hapa, lakini zisingekuwa na msaada. Wako madaktari, wako mafamasia, kuna watu wa maabara, kuna walimu, kuna wanasheria mahali hapa. Taaluma zetu tungezileta zisingeweza kuwasaidia, lakini tukasema acha tumpeleke Yesu Kristo mtenda miujiza, akalete badiliko ndani ya mioyo ya watu wako. Haleluya. Amina. Nisiwe na mengi, Mungu awabariki sana. Kwa nafasi hii nimwachie mwenyekiti wetu wa CASFETA, nadhani atazungumza alafu atahitimisha kwa yale ambayo tunakwenda kuyatenda. Mungu awabariki. Karibu mwenyekiti.
Tuna hapa Biblia 25 ambazo zitagawiwa kwa washirika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna zawadi ya kuwapa, lakini naamini ambacho Mungu ametutuma ndio tumekifikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sina mambo mengi sana ya kusema, lakini mchungaji, tunashukuru sana kwa kutuamini kwanza kama ni watumishi wa Bwana. Mara nyingi huwa napenda kusema hiki hapa. Leo hii kuna mafundisho ya namna mbalimbali, na fika sehemu watumishi wa Mungu hawaaminiani, lakini umetuamini sisi kama pamoja na ujana wetu tulivyo vijana, kwa sababu hapa hakuna aliyevuka miaka 20, aliyevuka miaka 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna aliyevuka miaka 30 hapa. Wote tuko kwenye level ya 20 na kitu, na hakuna aliyefika miaka 30. Lakini tunashukuru sana kwa kutuamini na kutukaribisha. Mungu awabariki sana kwa kanisa zima. Amen.
Ushirikiano watamuondoa.
Lililo kweli ndani yake, tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha.
Katika shida zako zote,
Katika majaribu yako yote,
katika mateso yako yote,
lolote linalokuumiza ndugu,
Wale wanipendao tena nipate kuzijaza hazina zao. Nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, utajiri udumuo na haki pia. Utajiri na heshima ziko kwangu, utajiri udumuo na haki pia.
Anasema anaitwa Suzana Musa.
Kwa jina naitwa Suzana Musa. Nilikuwa nasumbuliwa na kifua kubana na vichomi mara kwa mara, ila toka Jumatatu nilipoombewa mpaka leo sijaona kichomi wala kifua.
Majina ninaitwa Scholastica Danieli. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo na kichwa. Tangia Jumatatu nilipopata maombi, sasa hivi najisikia vizuri sana.
Nitakipokea kikombe cha wokovu wako na kutangaza
Haleluya! Jamani, hamnishangilie bwana.
wastahili kusifiwa. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana.
Yesu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph Christian. Nilipokuwa sijampokea Yesu nilikuwa sina amani moyoni, ila baada ya kumpokea Yesu nina amani, najisikia kama niko usiku nilikuwa nimelala, nikapata jibu la kusema hamna kitu kizuri cha kumpa Mungu, ila nikaona kwamba nikimpa asante naona inaweza ikanisaidia. Lakini sasa baada ya kumpa ile asante yangu nikaiona ni ndogo sana, nikasema tukipata muda ndani ya watu kawalika watu nisaidie kwamba kusema nani kwa Mungu asante. Hebu simameni wote msaidie kusema kwa Mungu asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Katika familia ya Kiislamu. Yaani kuanzia baba yangu, babu yangu, babu zangu waliopita nyuma, wote ni Waislamu. Nimeamua kumfuata Yesu. Na imani nitapata changamoto kubwa sana, lakini juu ya Yesu siwezi kupata shida yoyote.
Kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, na kwa nguvu zangu zote, nitakusifu daima. Na kwa mali zangu zote, na kwa akili zangu zote, nitakusifu milele. Maana wewe wastahili sifa.
Lakini tulipofika mahali pale, alitoa vyote, mairizi, matakataka yote, tukayaangamiza kwa moto wa damu ya Yesu, na kwa moto vyote tukateketeza vyote, na hata sasa binti huyu yuko vizuri, yuko vizuri kabisa, amefunguliwa, na umemwona leo amefika hapa kuja kumwaibisha shetani. Na haya yote yamefanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ameshindwa kuzungumza tu kwa sababu ule uchungu wa ndani ya moyo unauma, kwa sababu ibilisi amemtesa kiasi cha kutosha. Kwa hiyo Mungu akubariki. Wape watu, wape watu.
Hakuna mwingine aliye kama wewe. Sifa na heshima.
Jina lako unaitwa nani?
Paulina Pastori.
Anaitwa Paulina Pastori, eh?
Ulikuwa ukisumbuliwa na shida gani?
Wako yoga na ndugu.
Ubyele.
Ana tatizo la kutokuzaa, yuko kwenye ndoa, ana miaka 11 hajapata mtoto.
Katika hiyo miaka 11 ya kutafuta mtoto ulifanya jitihada gani za kupata mtoto?
Yaani aulecholo mwana ukajahale na hali ulecholo mwana.
Katembea kwa waganga wote.
Alitembea kwa waganga wa kienyeji wote.
Na katika kutembea kwa hao waganga, je, ulipata mtoto?
Akwera kubafumo bose pya bose ukupandika mwana.
Hamna mtoto.
Hajapata mtoto.
Je, baada ya kumpokea Yesu sasa unaamini Yesu anaweza kukupatia mtoto?
Baada ya kulombela ulamike Yesu atugije kwina mwana.
Kwa hiyo sasa uko tayari tuviangamize hivi vitu na tusubirie mtoto kutoka kwa Yesu?
Ule tayari tukachoma gana no ulindele mwana kwenda kuli Yesu.
Hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunalibariki jina lako, sifa na heshima ni zako Bwana. Haleluya.
Wenyeji. Nataka tu nikibakisha moja, nikibakisha ile ya mwisho tatu. Amen. Nataka watu wote wanasimama wanamshangilia Yesu Kristo. Yaani kama hauna miguu ndio unatakiwa usishangilie. Lakini hata kama una miguu utamshangilia kwa masikio na mikono utamshangilia Yesu Kristo wakati mtumishi wa Mungu anapopanda jukwani. Amen. Na hesabu 1, 2, 3, mshangilie Yesu Kristo. Bado sijaona watu wanashangilia, bado sijaona watu wanashangilia wakati mtumishi wa Mungu anapanda jukwani.
Wako.
Sisi watoto wako.
Maana ulisema,
Maana ulisema,
waleteni watoto wadogo,
waleteni watoto wadogo, Wewe ni kila kitu wako, kwangu,
maana walio mfano wa maana walio mfano wa hao.
Onyesha sura yako
Sema Bwana Yesu, ulisema ya kwamba ufalme wa mbinguni ni wao walio mfano.
iwe zaidi. Sitakuacha Bwana, sitakuacha. Umenionyesha wema wako, sitakuacha Bwana.
Azungusha tuna kulia kule. Ndio kutembea gani huko? Fuata kamera, namna hiyo. Nyanyua juu. Hivyo hivyo. Nataka tuende mpaka pale kati wanapokula. Haya, hapa inabidi tuende wapi? Upande huu. Mbele. Tuende mbele. Piga hapo. Hawana sani waunia.
Sitakuacha Bwana, sitakuacha Bwana,
Hapo juu. Angalia miguu yako, miguu yako hiyo. Tuje kule. Wakati. Asante kwa kutabasamu. Nyosha mwanya huo. The joy smile.
Fanya hiyo
Na mama.
Mwabudu Bwana.
Asante.
Mama cheka kidogo. Hapana.
Hapo hapo. Utabeng sana kesho. Pendo muone kule.
Umechoka nini? Umetoroka kukemea.
The glory.
Smile. Shape.
Yes.
Mmekuwa na wageni tangu Jumamosi kama sikosei.
Ndio.
Unazungumziaje ugeni huu wa watu kutoka Dar es Salaam Kampala University?
Sawa.
Unazungumziaje?
Ugeni huu umekuwa ni baraka sana kwa eneo zima la Msalala au kijiji cha Karumwa. Yes. Kwa sababu tangu wageni walipofika kuanzia tarehe 9, safari yao ilianza tarehe 7, tukawapokea tarehe 8. Kwa kweli tangu walipofika hawa watu kutoka jiji la Dar es Salaam, hawa wanafunzi wa CASFETA katika eneo moja la chuo kikuu Kampala University, kwa kweli ugeni huu umekuwa wa baraka sana.
Sasa ugeni huu umekuwa baraka, wamekuja kufanya nini zaidi?
Jambo ambalo lilikuwa limewaleta hawa wageni, walikuja kwa ajili ya habari ya kumweleza Kristo kwa masuala ya Injili. Yaani Injili hii imekuwa ni Injili ambayo kwa kweli Mungu tumemuona katika hali kubwa sana. Tulivyokuwa tukizani, lakini kumbe ni tofauti. Mungu amefanya mambo makubwa sana juu ya watu wake.
Hebu niambie, katika mikutano ambayo imefanyika katika mji huu wa Karumwa, kata ya Msalala, ni mambo gani ambayo ni mkutano je, huu unatia masaa gani? Yaani unauzungumziaje kwa ujumla kwamba katika mikutano yote ambayo imeshafanyika hapa?
Ni kweli, kwa kweli mkutano huu umekuwa ni mkutano wa baraka sana. Yes. Na nahisi ni mkutano ambao umekuwa kama ni mkutano wa kimataifa kwa eneo hili la wilaya yetu ya Nyang'hwale, kutokana na ugeni wenyewe, watu kutoka jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli umekuwa ni ugeni mkubwa sana ambao haujawahi pengine hata kufanyika. Japo tumefanya mikutano, lakini kwa ugeni huu wa watu wa Dar es Salaam kwa kweli umekuwa ni ugeni mkubwa sana.
Unawaambiaje watu ambao hawajampokea Kristo?
Ninawaambia watu ambao hawajampokea Kristo kwamba Kristo anapendeza sana. Tulizani kwamba Kristo pengine ni wa watu Wa kijijini hohehahe, lakini kumbe Kristo ni wa watu hata wasomi, watu walio na fedha zao. Kwa kweli Kristo anawaambia kwamba watu wapo wengi wanasumbuka na maisha, lakini Mungu ni jibu la maisha yao.
Kuna jambo jingine kwamba hao watu watumishi wa Mungu wamekuja kufanya kazi na katika kufanya kazi wameokoa roho za watu wengi takriban 250.
Sawa.
Je, nyinyi mmejipangaje kuhusu swala la kuwatunza hao watu 250?
Ni kweli kanisa mmetuachia kazi kubwa ambayo tunatakiwa tushike hatamu kuwakusanya hawa watu, tuanze kuwalea kama mlivyosema mara ya kwanza kwamba watu 200 na kitu. Ni kweli ni kazi kubwa mpaka tuwafikie kwenye miji yao, tutafute chakula kizuri cha kuwalisha hawa watu ili tukae nao. Tunayo kazi kubwa, na sisi tunawaahidi kwamba watu kutoka jiji la Dar es Salaam kwamba tutaifanya hii kazi, na kweli mpaka Mungu tunaomba tusaidie sana hii kazi iende.
Asante. Naomba neno la mwisho kwa mtazamaji anayetutazama sasa hivi, unambariki kwa neno gani?
Jamani, mimi ninachoweza kuwaambia, tunawakaribisha tena, na mtakapoondoka Mungu awatangulie, mfike salama, na katika masomo yenu ambayo mnayasoma huko shuleni mfaulu, mwe vichwa kabisa na msiwe mkia. Tunategemea tena kwa mwaka mwingine.
Ngoja. Ah, tuende tuchukue yale.
Naona watu wanafurahia.
Ah, bado hatuja ngoja, twende moja. Tuanzie huku. Moja, twende.
Vinywaji vyetu hivi.
Yeah. Ah, twende taratibu mdogo mdogo.
Watu wanafurahia jamani. Huu ni utukufu mwingine wa nyama ya kuku. Hii nyama ya kuku mtumishi. Hii nyama ya mbuzi.
Ah, afu tunamulika.
Tunamaliza kwa kusema Yeriko imeanguka na hii Nyang'hwale imeanguka
Katika jina la Yesu.
Atakayejaribu kujenga ataanguka yeye.
Huyu ni mchungaji ambaye tulikuwa naye katika kipindi chote ambaye ametupokea, na leo ndio siku ambayo tunaondoka baada ya kumaliza mkutano wetu mzuri. Huyu ni mama pia, ni baraka kuwa na wazee ambao wanatutakia baraka na safari njema. Ametaka kuhakikisha tunaondoka salama na safari yetu ndio inaanza kama ifuatavyo. Tayari kuna watu ambao wamekwisha kuingia tayari kwa kuondoka kwenda Geita, lakini kumbuke tu kwamba safari hii tutaelekea Geita. Baada ya Geita tutachukua gari nyingine kutupeleka Mwanza, tayari kwa kuanza safari ya kurudi Dar es Salaam kwenye makazi ambayo Bwana alituita ili kwenda kufanya kazi yake. Stay tuned.
Umejulikana duniani kote, jina lako lashangaza mataifa, ukuu wako watetemesha misingi ya nchi. Wewe ni wa milele, umejulikana duniani kote, jina lako lashangaza mataifa, ukuu wako watetemesha misingi ya nchi.
Wewe ni wa milele, wa milele Yesu, oh yeah. Wafanya njia pasipo njia, waleta nuru kwenye giza. Wewe Yesu ni wa milele, ulikuwapo, upo, Mungu utakaye kuwepo, niko wa milele. Fanya njia pasipo njia, waleta nuru kwenye giza. Wewe Yesu ni wa milele, ulikuwapo, upo, Mungu utakaye kuwepo.